Tazama mambo kwa msaada wa nani? Kwa msaada wa nani? Wa yupi? Unaangalia vitu kwa msaada wa nani? Tulitazama mambo hivyo hivyo. Sisi tulilelewa kwenye mazingira kwamba usitukane, we usifanye hivi, yaani mazingira ya kukatazwa vingi vingi. Kwa hiyo ilikuwa hata kuongea ilikuwa ni shida. Hata ukinipa dakika 5 kuhubiri nilikuwa siwezi kabisa, kwa sababu ya mfumo tu ambao tulikulia. Ukitaka kuongea hivi, kwa tukajua basi kuongea ongea ni makosa. Kwa hiyo tukajikunja tukatulia mahali ambako hatuwezi kusema lolote. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani mimi kufikiri chochote nje ya nilivyolelewa. Ilikuwa haiwezekani kabisa. Ilikuwa nawaza ni mtoni kwenda kuchota maji, nikifika nyumbani basi nawapikia chai ama tunaenda kupalilia, saa 5 tumerudi, saa 9 labda saa 10 tumeenda kwenye mazoezi ya kwaya. Kwa hiyo ilikuwa ni kamfumo ambako tumetengeneza kako hivyo hivyo. Hakuweko mwingine wa kunitazamisha kwamba mimi naweza nikafanya makubwa. Hakuweko kabisa. Nilipokuja kwenye ibada hizi zikanitazamisha kwamba hey, unaweza Bwana, unaweza. Na mimi nikasema kama hapa Gideon, Bwana, sisi tumetoka katika ndugu zetu wa Manase, ukoo wetu ni masikini kuliko wote, ni watu ambao hatuwezi kuliko wote. Kwa hiyo alijitetea hapa Gideon akasema sisi ni masikini, akajua wanaoweza ni watu wenye fedha. Kumbe kitu cha kwanza cha wewe kuweza ni kufungulia moyo ibada. Unatazama kwa msaada wa nani? Alimada mtu umefungua moyo tu kwamba unaweza. Unaweza kutazama hii dunia kwa mfumo mwingine kabisa, sio kama vile ambavyo wengine wanaweza katazama. Sasa kulingana na familia ambazo tulitokea zenye umaskini wa kutupwa, zenye uwezo mdogo kabisa, lakini leo kabisa sio kama vile ambavyo wengine wanaweza katazama. Sasa kulingana na familia ambazo tulitokea zenye umaskini wa kutupwa, zenye uwezo mdogo kabisa, lakini leo hii ambazo zilikuwa na magonjwa ya kutosha, vifaa vya kutosha, lakini leo hii tumetazamishwa kwa mfumo mwingine kabisa kwamba wewe unaweza kuwa mzima bwana. Mimi sikuamini kama madonda ya tumbo naweza kanitoka. Sikuamini kabisa, kwa sababu familia yetu ndio hiyo ilikuwa pole mwanangu, pole. Unaumwa nini? Tumbo. Wanaenda kuchukua maziwa, wananipa maziwa. Kwa hiyo haikuweko mfumo mwingine wa kuweza mimi kunitoa magonjwa, kwa sababu tulilelewa katika mfumo ambao unaweza ukakupuliza tu kwenye hayo magonjwa ulionayo. Baba pole mwanangu, unaumwa hiki, pole mwanangu. Mwa jamani. Hata bibi yako alikuwa anaumwaga. Unaumwa hiki, babako ndo ameanza kung'oa meno toka mdogo. Huko jamani, huko hivi. Kwa hiyo tulitazamishwa kwenye mazingira hayo hayo. Haikuwezekana kabisa sisi tuamini kwamba tuweze kuwa wazima. Haikuwezekana. Lakini tumekuja kwenye ibada hii, tumetazama tena kwa mfumo mwingine kabisa. Tukajikuta kabisa tunaambiwa Bwana unaweza ukapona. Mungu akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hayakuingia akilini kabisa. Tulijiuliza tukasema hivi inawezekanaje wakati mimi nikiumwa madonda ya tumbo nakimbia kuchukua maziwa? Inawezekanaje mimi nikapona? Lakini nikajikuta kabisa naanza mfumo wa ibada huu, nimejikuta mzima kabisa. Mzima, mzima, mzima. Ilikuwa haiwezekani, lakini leo hii mzima kabisa. Unayatazama mambo kwa jicho la nani? Unayatazama mambo kwa msaada wa nani? Lakini tukiyatazama mambo kwa msaada wa Mungu, tunaweza tukatoka mahali popote tulipokwama. Inawezekana sana. Popote. Yaani haijalishi wewe unakwambia unatiaga huruma wewe, unatiaga huruma wewe. Mimi naambiaga watu wa Mungu, kama mimi nimeweza, wewe mwingine wewe utaweza. Mimi ambaye hata kuomba ruhusa darasani nilikuwa siwezi. Yaani hata nikibano na haja ndogo siwezi kuomba ruhusa darasani kwamba naomba niende nje, ilikuwa haiwezekani. Basi nitakaa hapo kwenye kiti mpaka mwalimu atoke ndo nitoke. Hivi hivi siwezi. Watu wa Mungu, kama mimi nimeweza kwa msaada wa ibada, naamini hata wewe unaweza sana. Inawezekana sana sana sana. Nilikuwa namwambia hata mdogo wangu pale, mdogo wangu Debora yule pale, ni mdogo wangu, mtoto wa mamangu mdogo, ila amekulia nyumbani. Huyo mama Sandra ni mdogo wangu, lakini ambaye amefuatana na Gulo, watu ambao hawamjui. Ni mdogo wangu, kakulia nyumbani pale, wameishi. Nikasema dada, wewe naamini inawezekana, kwa sababu yeye alikuwa na akili kidogo. Yeye alikuwa na uwezo wa kubeba cherehani akaenda nayo sokoni kushona. Lakini mimi cherehani imo ndani, nilikuwa sina uwezo wa kubeba cherehani.